IEBC imewaambia wabunge kuwa haitaongeza muda wa usajili wa wapiga kura nchini zoezi hilo litakapokamilika mwezi ujao kwa sababu ya kifedha. Indakwa Gwere na mengi.
Wakizungumza mbele ya kamati ya sheria na haki kwenye bunge la kitaifa, makamishna wa IEBC hapo jana walisema kuwa tume hiyo imesajili wapiga kura wapya wanaofika 200,000 kwa wiki ya kwanza, kinyume na matarajio ya IEBC ya wapiga kura milioni 1.5 kwa kila wiki ya zoezi hilo. IEBC aidha imeongeza kuwa iwapo siku 30 za usajili huo zitakamilika kabla ya tume hiyo kuafiki malengo yake ya kuwasajili wapiga kura milioni 6, basi tume hiyo haitaendesha zoezi hilo kwa kipindi kingine kwa sababu za kifedha.
In as far as our budget is concerned, currently we have no opportunity for second voter registration exercise. Our budget has been slashed literally by half, and whatever we had is what we are stretching it even.
Kwa mujibu wa makamishna wa tume hiyo, bajeti ya IEBC imepunguzwa mara mbili, hali inayopeleka ugumu wa kifedha na rasilimali wakati taifa likijitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mwezi jana bunge la kitaifa lilipitisha bajeti ya ziada kwa tume hiyo ya shilingi bilioni 13 ili kuwezesha matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na wanasiasa wamejitokeza kulitaka bunge hilo litoe pesa zaidi kwa tume hiyo ili matayarisho ya uchaguzi yasikumbwe na uhaba wa fedha.
Additional resources to IEBC so that IEBC can discharge their mandate and make sure that every voter in Kenya is not denied their chance.
IEBC aidha inasema kuwa idadi ndogo ya Wakenya waliojitokeza kujisajili kwenye zoezi hilo inatokana na hulka ya Wakenya kuchelewesha majukumu yao na kuyafanya pindi tu muda unapokaribia kikomo, huku pia wakiongeza kuwa idadi hiyo ndogo inatokana na watu kutopendelea kujihusisha na zoezi la upigaji kura. IEBC pia ilisitisha usajili wa wapiga kura kwenye maeneo fulani kwenye kaunti za Baringo, Lamu na Laikipia kutokana na hali tete ya usalama katika maeneo hayo.
Naam, swali ni kwamba ni wazi kwamba Wakenya wanaendelea kulalamika kuhusu uongozi mbaya pamoja na hata